Wapendwa, sasa hebu tuitizame kauli mbiu ya Yesu Kristo wakati anaanza huduma pale Galilaya, alipoanza kufundisha watu neno la Mungu. Siku ya kwanza aliongea nini? Kauli mbiu, mission statement yake alichokisema ilikuwa nini? Tunasoma katika ile Injili ya Mathayo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 17, na tutasoma Injili ya Marko sura ile ya kwanza mstari wa 14 na mstari wa 15, ili tuweze kuangalia sasa ile mission statement au kauli mbiu ya huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoitoa wakati anaanza huduma. Tukisoma katika ile Injili ya Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 12 mpaka 17 inasema, basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu. Watu waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu. Nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Kwa hiyo Yesu Kristo alienda maeneo haya ili kutimiza unabii. Tokea wakati huo, mara tu baada ya Yohana Mbatizaji kukamatwa, tokea wakati huo alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo mission statement, kauli mbiu ya Yesu Kristo namba 1 ni tubuni. Namba 2 ni ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa mbinguni ambao ndio ufalme wa Mungu umekaribia. Umekaribia. Lakini pia ukisoma katika Injili ya Marko sura ile ya kwanza mstari wa 14 unasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia. Yaani alizungumzia habari za wakati, habari za wakati kutimia. Kuna umuhimu sana wa kujua, je, huu ni wakati sahihi wa sisi kufanya haya mambo? Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo kule alitumia neno ufalme wa mbinguni, lakini hapa ametumia neno ufalme wa Mungu. Ndio maana akasema ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu ni kitu kimoja, inategemea tu na mwandishi alichokitumia. Inategemea ni kitu kimoja, inategemea na mwandishi alichokizungumza. Lakini pointi hapa ni kwamba ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Injili inayozungumzwa hapa ni ile inayohusiana na toba na ufalme wa mbinguni ukukaribia. Ufalme wa mbinguni kukaribia. Kwa hivyo habari njema ni hii kwamba tunaingia sasa, ufalme wa mbingu umekaribia. Lakini ili tuweze kuingia katika ufalme huu wa mbinguni, lazima kitu cha kwanza tutubu. Kwa hivyo hii ndiyo ilikuwa mission statement, ndiyo kauli mbiu aliyoanza nayo Yesu Kristo huduma, na akiwaambia wanafunzi wake katika Mathayo 10 mstari ule wa 7, waende wakiwaambia watu kwamba ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo pata kama mtaponya watu, hata kama mtafanya miujiza, hata kama mtapoa mapepo kwa jina la Yesu Kristo, that is not our intention. Hiyo sio muhimu katika huduma hii. Hayo tunayafanya ili kuwa update, kuwafanya watu waamke wakijua kabisa kwamba sasa wakati ule wa ufalme wa Mungu tuliousubiri toka aondoke Daudi na Sulemani umefika au umekaribia.
Kwa hivyo ili uweze kufika, criteria ya kuingia katika ufalme huu ni toba. Kwa hivyo tunachojifunza hapa kutokana na maelezo haya mpendwa, ni kwamba Yesu Kristo alikuja duniani kurudisha ufalme wa Mungu hapa duniani uliokuwa umepotea kwa zaidi ya miaka 1000. Kwa hivyo kwa mukhtasari tu, tunaposema habari njema, manake ni watu wanaenda kupokea kitu walichokuwa wanakitafuta, wanakisubiri, sasa wamekipata. Kwa mfano wewe umefanya interview, watu 50, nafasi ziko 5, unakaa unasubiri majibu. Habari njema ni pale utakapoletewa taarifa kwamba umefaulu. Kwa hivyo hawa wanafunzi, hawa watu wa nyumba ya Israeli, alifanya kazi hii Yesu kwa mara ya kwanza, huduma yake ya kwanza mpaka anaenda kufa, shughuli yake yote ilikuwa nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nini maana ya ufalme wa Mungu kuwa umekaribia, ambao walikuwa wameupoteza? Tunajua kabisa kwamba Mungu Baba alifanya agano na Ibrahim juu ukisoma Mwanzo 12 ule mstari wa 7, 15, 8, ukisoma 17 yote utaona namna ambavyo Mungu Baba alifanya agano na Ibrahim la kummilikisha. Wagalatia nasema ikiwa nyinyi mmekuwa warithi, ikiwa nyinyi mmekuwa wa Kristo, mmekuwa warithi sawasawa na ahadi, mmekuwa uzao wa Ibrahim, warithi sawasawa na ahadi. Ukiwa mwana wa Ibrahim unarithi ile ahadi ya kuimiliki nchi ya Kanaani. Kwa hivyo Ibrahimu alimbariki mwanae Isaka, Isaka akambariki Yakobo. Ukisoma Mwanzo 35 pale. Kwa hivyo Israeli akatokewa na Mungu ambaye ndio Yakobo. Mungu akamwambia wafalme watatoka katika kiunoni mwako. Kwa hivyo baada ya hapo kizazi kile cha makabila 12 ya wana wa Israeli kikiongozwa na Yusufu kikakaa Misri. Baadaye akaja Farao akawatesa. Baadaye Mungu akamtuma Musa akawaondoa kule katika utumwa, akawaleta mpaka Sinai, wakakabidhiwa sheria, wakakabidhiwa sanduku amri, wakakabidhiwa amri ambazo wataenda kuzitekeleza wakiwa katika nchi ya asali na maziwa. Baadaye wakakaa miaka 40 pale Sinai, lakini wakafanikiwa kufika Kanaani. Daudi akatawala pale, akaanzisha ufalme wa Mungu. Daudi ambaye alikuwa ni Masihi, baadaye akamwacha mwanae ambaye ni nani? Suleimani. Kwa hivyo baada ya hapo kuondoka Nabii Suleimani duniani, hili taifa la Israeli, hii nyumba ya Yakobo iligawanyika vipande viwili, kukapatikana makabila mawili yakatengeneza taifa la Yudea, na makabila 10 ndio wakatengeneza taifa linaitwa Israel. Hawa wakawa Jerusalem ndio makao makuu, hawa wakawa Samaria. Kwa hivyo hiki kizazi hiki kilipoteza ile nguvu waliokuwa nayo kutoka kwa Mungu Baba, taifa la Mungu, the chosen people. Baada ya kuondoka Sulemani duniani, walipotea, walimkosea Mungu, waliacha amri zile za Mungu Baba, wakaenda kutengeneza hawa Samaria hawa walienda kutengeneza tena masanamu. Tunaona habari za Eliya Mtishbi akipambana na Ahabu kule Samaria kule, ambapo walitengeneza sanamu la Baali, wakawa wanaabudu na kukawepo manabii wa Baali pale. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akakasirika, akamleta Nebukadneza, wakaenda utumwani miaka 70. Miaka 70. Nabii Daniel akaomba kwa Mungu, wakarudishwa na mfalme Koreshi. Mfalme Koreshi. Wengi wanafahamu kwa jina la King Cyrus. Kwa hivyo huyu bwana akampaka mafuta, akampa cheo cha Kristo, akawarudisha, alafu akajenga tena lile hekalu la pili la Solomoni ambalo lilikuwa limevunjwa na Nebukadneza. Lakini hawakuweza kukaa kujitawala, wakawa chini ya utawala wa hawa Waajemi, wakawa wanaongozwa, wako chini ya utawala.
Kuanzia wakati huo, hiyo ninazungumza miaka 600 kabla ya Yesu Kristo. Miaka 600. Waliporudi wamekaa pale wakiwa wanamwabudu Mungu, lakini wako chini ya utumwa, wakiwa wanasubiri ndugu yao anayo chipukizi la Daudi, Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Ukisoma Isaya 9:6 mpaka 7, ukisoma Daniel sura ile ya 7, Daniel 13 mpaka 14, yote tutakuja kuyapitia. Ukisoma Ezekiel. Kwa hivyo karibia manabii wote waliokuja, Isaya, Jeremia, Danieli, Mika, Zakaria, kitabu cha mwisho cha Malaki, watu wote walikuwa wanamsubiri Kristo, chipukizi la Daudi, mwana wa Daudi, kuja kurudisha ule utawala wa Daudi pale katika nyumba ya Israeli. Warudi kuwafukuza wakina Pilato ili waweze kuwa na mtu mmoja kutoka katika kabila la Yuda arudi kutawala kama alivyotawala. Mtu huyo ndiye alikuwa anaitwa Masihi, anaitwa Yesu, mfalme wa wafalme, mwana wa pekee wa Mungu. Kwa hivyo habari za kuja kwa Yesu Kristo duniani, ndio maana Yesu akawa anawaambia sasa nimeshakuja, tubuni ule ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Ndio maana alipoulizwa tuombeze, sema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Kwa hiyo Mungu alitaka kutawala hapa duniani kupitia mwanae wa pekee ambaye anaitwa Yesu Kristo. This is the gospel of kingdom, my dear brother. Hii ndio injili ya ufalme wa Mungu. Lazima uifahamu hii historia, japo at least kwa kifupi. Hapa nimepita kwa kifupi sana. Kwa hivyo sasa wale walikuwa wana information. Ndio maana alikuwa anakwenda kule Zabuloni, kule Kapernaum, karibia na bahari, ili maneno ya unabii yaweze kutimia. Ndio maana wakati anaingia Jerusalem aliwaambia wanafunzi wake wakamletee mwana punda, aendee punda apande, ili kuweza kutimiza unabii. Mfalme wa Wayahudi anapoingia atakuwa amekaa katika punda, atatandikiwa red carpet. Leo ndo tunatumia red carpet, wewe marais wakuu wa nchi wanakanyaga red carpet, lakini Jesus alikanyaga red carpet akiwa katika punda pale wakati anaingia katika jiji lile la Jerusalem, leo linaitwa jiji. Mpendo, hii ndio habari za ufalme wa Mungu. Hizi ndizo habari za ufalme wa Mungu. Kwa hivyo sasa kutokea wakati huo akiwaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu au ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo ikawa kazi yake kubwa yeye na wanafunzi wake na watu watakaomfuata ni kuwakonvinsi kizazi cha Yakobo, kabila 12, wamkubali Yesu kwamba ndiye Kristo, ili waweze kutawala pale Jerusalem, ili aweze kukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake na kuimiliki nyumba ya Yakobo, to establish the government system katika ile land of Canaan. Kwa hivyo akazungumza kwamba wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndio maana ile Mathayo 24 tumezungumzia habari za dalili za kuja kwa Bwana Yesu, kwa sababu anarudi mara ya pili. Hakukipata, hakukikalia kile kiti cha enzi, walimkataa. Ndio maana anarudi mara ya pili. Lakini kabla hajaja, lazima kwanza tuhubiri habari za ufalme tena. Tuhubiri toba ambayo inakwenda kukuingiza wewe katika ufalme wa mbingu. Sio hizi toba za saizi. Unaongoza sala ya toba alafu hauko kwenye ufalme wa mbingu, hauko kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna ufalme wa Mungu leo duniani. Kwa hivyo leo toba anayokuja kuiongoza Nabii Eliya ambaye ana spirit of Elijah kama alivyokuwa Yohana Mbatizaji. Hii ndio sauti ya mtu aliyaye nyikani sasa, kwamba tunatakiwa kutubu ili tuweze kuingia katika ufalme wa mbingu au ufalme wa Mungu anaokuja kuleta Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo this is the mission statement, na ndicho alichoendelea kufundisha kama nitakavyokwenda kueleza. Ndipo alipofufuka aliendelea kuzungumza hiki, na ndivyo alivyowatuma wanafunzi wake waendelee. Mpaka leo watu wanatakiwa wawe wanafundisha hichi kitu. Kwa bahati mbaya sana watu waliacha Na yeye alijua, ndio maana akasema tena, again something lost, something stopped, kitu kilichopotea, kitu kilichosimama. Dalili hizi zote zikishatimia, basi kitakachofuata ni watu tena tuanze tena kuhubiri ujio wa serikali ya Mungu hapa duniani. Kutokana na maelezo haya ambayo tumetoa, ni kwamba sasa tunagundua kwamba kazi ya Bwana Yesu Kristo aliyokuja kuifanya hapa duniani ilikuwa ni kurudisha ufalme wa Mungu uliopotea kwa zaidi ya miaka 1000. This is the main objective ya Mwenyezi Mungu, kuupenda ulimwengu, kumtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie Yesu Kristo awe na uzima wa milele. Uzima wa milele hauwezi kupatikana kama hakuna ufalme wa Mungu. Kwa hivyo laiti kama wale wana wa Israeli wangemkubali Yesu kama mfalme wao, mpaka leo wangelikuwepo duniani, Yesu hajafa. Yesu angelikuwepo, watoto wa Israeli wangelikuwepo. Mtu yoyote anayemwamini Yesu Kristo asingeonja kufa. Ndio maana Paulo anasema katika kitabu kile cha Wakorinto kwamba adui wa mwisho atakayebatilishwa ni kufa, ni kifo, ni mauti. Kwa mauti hii tunakufa kwa sababu watu wana wa Israeli, wale makabila 12 ya wana wa Israeli walimkataa Yesu Kristo. Sasa tutakuja kuzungumza hivi, wana wa Israeli ni wale walioko kule au ni watu gani? Wana wa Israeli ni watu gani? Tutakuja kuelewa kwa nini sisi wa Afrika tumekuwa ni watu wa chini sana katika dunia hii. Kwa sababu tumedanganywa sana sisi watu wa Afrika. Tutakuja kujifunza wana wa Israeli ni akina nani? Ni wale tunaowaona pale? Je, Yesu alikuwa mzungu au mweusi? Alikuwa ni mtu wa wapi? Tutakuja kuona hivi yule tunayemuona kwenye picha ndio Yesu au sio yeye? Yote haya yanakuja huko mbele, tutakuja kuyaona. Lakini jambo la msingi, wewe mtumishi mpendwa unayefuatilia darasa hili, kulifahamu wewe, liingie katika akili yako kwamba Yesu alitarajiwa ule ufalme wa Daudi, ule ufalme aliomwachia na kumrithisha mwanawe Sulemani ukapotea. Akaja Nebukadneza, akaja King Cyrus akawarudisha, wakajenga hekalu la pili. Alitegemewa kuja kurudisha ule ufalme, kuwafukuza wakina Pilato, kuwafukuza Warumi pale, alafu Waisraeli wajitawale kama sisi ambavyo Mwalimu Nyerere aliwafukuza Waingereza, tunajitawala mpaka saizi. Kiongozi wetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tunajitawala lakini kwa bendera. Tuna uhuru wa bendera saizi. Ndio maana mashoga tunashinikizwa tuachie mashoga hapa wafanye shughuli zao hapa, kwa sababu sisi tuna uhuru wa bendera, hatuna Kingdom of God. Hayo tutakuja kuyajadili wakati ukifika. Lakini hebu tupate ushahidi wa kimaandiko kwamba kweli kazi ya Yesu alikuja hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakuja kwa ajili ya kuhubiri msalaba, hakuja kuhubiri wokovu, hakuja kufanya miujiza, hakuja kuponya wagonjwa, hakuja kufufua wafu. Hivi vitu vyote alivifanya, lakini on the way kuwaaminisha wale Waisraeli wafahamu kwamba yeye ndiye Kristo waliyemsubiri, na wakati wa wao sasa kuingia katika ufalme wa Mungu kupitia yeye umefika. Toba yao ilikuwa ni kumkubali kwamba yeye ndiye Kristo. Yaani kosa la Waisraeli ni kukataa kwamba Yesu yule Mnazareti ndiye Kristo. Hebu tusome Luka 4 kuanzia mstari wa 42 mpaka 44. Luka 4, Injili ile ya Luka sura ya 4 mstari wa 42 unasema, hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana sababu hiyo nalitumwa. Maana sababu hiyo nalitumwa. Sababu ni ufalme. Yesu alitumwa, sababu ni ufalme.
Kwa hiyo kazi ya Yesu ilikuwa ni kuestablish government system katika nyumba ya Israeli na kuwafukuza Warumi pale. Ndio ilikuwa kazi yake. Ndio ilikuwa kazi iliyomleta duniani. Hakuja kufa msalabani. Hiyo ni mission namba 2 baada ya mission A kufeli. Yesu alikuja kama simba wa Yuda. Alikuja kukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ndivyo Luka 1:30 mpaka 33 inavyoelekeza malaika alivyomwambia Mariamu mama yake wakati anakuja kupata ile mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ataimiliki nyumba ya Yakobo, atakalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake, atayahukumu makabila 12 ya wana wa Israeli. Kwa hivyo neno la Mungu linasema alipokuwa anazunguka zunguka, watu walipofika mahala anawahubiria ufalme wa Mungu, wanataka kumzuia asiendelee kutangaza ufalme wa Mungu. Akawaambia kwamba imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hivyo Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu, ni nabii, ni mtume katumwa kwa ajili ya kuja kuhubiri ufalme wa Mungu. Tukisoma Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Kwa hivyo kwanza alihubiri na kutangaza. Kwa hivyo Jesus ingelikuwa ni leo, alikuwa ni mwana mapinduzi. Jesus alikuja kupindua serikali ya Herode. Ndio maana alipata shida, kwa sababu alikuja, alitazamiwa kuja kuipindua serikali ya Herode, kuipindua serikali ya nani? Ya Pilato. Lakini kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Na wale Waisraeli toka wamekuwepo hawajui kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Ndipo kazi ilipokuwa kuingiza kitu kinapoitwa Roho Mtakatifu. Alipoambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu, hawakuelewa hicho kitu, sababu alikuwa na introduce njia nyingine. Saa inakuja wamwabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo habari za Roho Mtakatifu sio yale maguvu tena ya Daudi, kama ambavyo alikuwa anatamka Lazaro akamnyanyua, kama alivyokuwa anatoa mapepo kwa kutamka. Alitaka watu watubu wawe wengi wakimwamini kwamba yeye ndio Kristo. Wakina Kayafa na viongozi wa dini wale Mafarisayo wakishamwamini, angetamka neno moja tu, Pilato na Herode na Warumi wote wangetafuta pa kupita pale, lakini ndugu zake wakamkataa. Kwa hivyo Bwana Yesu kazi yake ilikuwa ni kuhubiri. Alipita mitaani akihubiri, na inawezekana ingelikuwa leo angelikuwa ameshikilia lile ligari la PA announcement la kupita mitaani, ufalme wa Mungu. Sasa inashangaza leo watu hawatangazi ufalme wa Mungu, wanatangaza wokovu. Huu sio wakati wa wokovu. Tuna 34% ya watu wote duniani wanaamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Sasa hawa tunawafundisha nini sasa hizi? Tunatakiwa tuwafundishe ufalme wa Mungu, tusiwafundishe mambo ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo wito wangu sasa kwa watumishi wote, tuhubiri ufalme wa Mungu. Huu ni wakati wa kuhubiri ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mada kuu ya Yesu Kristo ilikuwa ni kuhubiri, kuwafahamisha, kuwatangazia makabila 12 yote. Ndio maana alijichanganya hata kule kwa Wasamaria kwamba jamani, wakati wa sisi kurudi kujitawala umefika, tutubu. Na toba kama nitakavyokuja kueleza baadaye, ilikuwa ni toba yao, ilikuwa ni kumkubali kwamba yeye ndio Kristo. Lakini leo toba ni kukubali kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Hiyo ndio toba.
Tofauti toba yetu, Waislamu wote wanaamini kwamba Yesu alikuwa Kristo, lakini hawaamini kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hawaiamini damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa mataifa. Yesu hakufa kwa ajili ya kondoo wa Israeli. Yesu hakusulubiwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Yakobo. Baada ya wao kumkataa pale, nitakuja kufundisha vizuri. Baada ya wao kumkataa, Mungu akayatoa yale mamlaka yote. Roho Mtakatifu akamtoa, kile cheo chake cha Kristo kikatoa, akabaki Yesu Mnazareti, akafadhaika, akawa anaenda kuomba kwa Mungu mara tatu, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Sasa akabaki tena yale mamlaka yote Mungu aliyachukua, akabaki kama kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu sasa baada ya hapo, mission namba 2 ni kuwafanya watu ambao sio kizazi cha Yakobo, watu ambao sio Waisraeli waweze kupatanishwa na Mungu kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo leo sisi tunamwamini Yesu Kristo kupitia ile damu yake. Lakini baadaye tutakuja kuona kwamba tukiwajua Waisraeli ni akina nani, ni kwamba hawatakiwi hawa ni kutubu kwa nini walimkataa Yesu Kristo. Kwa hiyo Waisraeli wale halisi kazi yao ni kurekebisha makosa ya wazazi wao wale wa mwanzo waliomkataa. Sasa Waisraeli hao ni wakina nani? Sio damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya Gentiles, sio kwa ajili ya kizazi cha Yakobo. Watu walimuuliza Bwana wetu Yesu Kristo kuhusiana na habari ya mafanikio ya mali, utajiri, maisha mazuri. Kwa mfano leo watumishi wa Mungu walio wengi sana wanafanya miujiza ili waweze kufanya wewe upate mali. Labda wanakwambia utakuwa na tajiri, utapata kazi, biashara yako zitakwenda nzuri, lakini pia utapata maisha mazuri. Kama mtu ana maradhi, basi watu wanaenda kwa jina la Yesu, wanakimbilia kwenye miujiza na ishara ili waweze kupona. Kama mtu ana misukosuko ya ndoa mbalimbali, watu wanakimbilia kwa hawa manabii wa uongo, nia yao waweze kutoka katika matatizo waliokuwa nayo. Lakini nyakati hizo alipokuwa akiwafanyia miujiza Yesu Kristo, lakini bado masuala yote ya maisha mazuri, ya mali, ya afya, aliwaelekeza watu kwamba haya yote nayafanya tu, lakini ili tuweze kuishi kwa uzima wa milele tupate mafanikio, mpaka tuupate ufalme wa Mungu kwanza. Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 31 unasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Leo tatizo la watu wa Mungu ni haya, sio watoto wa Mungu, watu wote duniani. Chakula ni shida, mavazi ni shida, vinywaji ni shida, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Watu wa Mungu hawahangaishwi na kula. Watoto wa Mungu hawahangaishwi na kunywa. Watoto wa Mungu hawahangaishwi na nini? Watoto wa Mungu hawahangaishwi na mavazi, utajiri, maradhi. Mtoto wa Mungu, mtu aliyefanyika kuwa mwana, hivyo vitu haviwezi kumtesa mtoto aliyefanyika kuwa mwana, kwa sababu yeye kinachomtesa ni nini? Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Kwa hivyo sisi watu wa Mungu, sisi tuliofanyika kuwa wana, tunachohangaika sisi ni ufalme wa Mungu ukipatikana hapa duniani. Na akatufundisha namna ya kuomba. Tusali, wanamuuliza Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kuomba, na sisi Bwana tunaposali tusemeje? Akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Kwa hiyo ufalme wake ukishakuja, atatupa riziki zetu za kila siku, atatusamea makosa yetu, maisha yetu yatakuwa mazuri. Kwa hivyo huu ni wakati wa kutafuta ufalme wa Mungu. Kila mmoja aanze kutuni maindi yake kwamba mateso yote tulionayo, tusilaumu hizi serikali za wanadamu zilizoko hapa duniani. Tulaumu kwa nini hatuna serikali ya Mungu hapa duniani. Hili ndilo watu wa Mungu, tuinuke, tunyanyuke. Yesu Kristo anakuja kurudisha ufalme wa Mungu. Tutubu wale ambao hawajakiri kwamba Yesu ndio Bwana. Wale ambao wameshakiri, sasa twende kuhamishwa katika ufalme wa mwana pendo lake.
Tukikaa masuala ya ufalme wa Mungu huko rohoni, huko ndani yetu, ufalme wa Yesu sio huu wa kimwili, tutapata matatizo makubwa sana na tutaangamia katika hiki kipindi cha nyakati za mwisho. Lakini tunaona Yesu Kristo hata baada ya kufufuka aliendelea kuhubiri ufalme wa Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Matendo, ukisoma katika kile kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza kabisa, sura ile ya kwanza mstari wa 3. Katika muda wa siku 40 Yesu Kristo aliendelea kuendelea na kazi ile hata baada ya kufufuka. Neno la Mungu linasema wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kutesa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hata baada ya kufa na kufufuka, alipowatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku 40, yani it is surprising kwa kweli. Aliendelea kuwasisitiza kwamba hakikisheni mnaupata ufalme wa Mungu. Bila hivyo wanafunzi wale 12 na Yesu na St. Paul wasingechinjwa, wasingeuawa. Watu wasiokuwa wasingekufa kwa sababu ya jina la Bwana Yesu. Walikufa kwa sababu walihatarisha mfumo wa kiserikali wa nyakati zile. Ilionekana hawa watu wanataka kumpindua Pilato, wanataka kumpindua Herode, ndio maana walitafutwa. Lakini hata Paulo anaeleza katika ile Matendo sura ile ya 14, sura ile ya 14 mstari wa 21 na wa 22. Paulo anasema hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya mara roho za wanafunzi, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani. Watu tukae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hivyo wale walitakiwa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa kufa. Ndio maana Yesu anasema atakapokuja watafufuliwa wale wote waliokufa kwa sababu ya jina la Bwana Yesu, wakiutafuta ufalme wa Mungu. Kwa sababu Paulo anaeleza hapa ufalme kwao walikuwa wanaupata kwa njia ya dhiki nyingi sana. Ukihubiri ufalme wa Mungu una maana unahatarisha government system ya dunia hii. Lazima utafutwe, lazima upate matatizo. Na wazungu hawawezi kukufundisha hii injili ya ufalme wa Mungu kwa sababu hii ni mali ya Waafrika, ndio Waisraeli. Tutakuja kuyaona haya, nagusia nachomekea kidogo. Wazungu wa Marekani hawawezi kukufundisha haya nayo wafundisha mimi. Vyuo vya Biblia haviwezi kukufundisha hiki ninachokufundisha mimi. Wazungu wako macho kuhakikisha mtu yote atakayefundisha hiki wanamwangamiza. Mtizame mtu anaitwa Dr. Myles Munroe. Dr. Myles Munroe, Amerika, alikuwa Mwafrika, walimtega kwenye ndege ya kafu mwaka 2015 ile. Watu wote mnamjua Dr. Myles Munroe. Aliwahi kuja hata hapa Tanzania. Alihubiri haya ufalme wa Mungu, wakamwangamiza kabla hajafika popote. Lakini spirit of Elia, mimi ni nabii Elia, kuna nobody can stop me, na nguvu ya Mungu ya kuhakikisha kwamba ufalme huu, neno la Mungu linatimia, kwamba tena injili ya ufalme itahubiriwa maeneo yote. Kwa hivyo ujio wa Yesu Kristo mara ya pili ni kusimamisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Hebu tusome katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo watu wasikudanganye kwamba ufalme wa Mungu uko rohoni, wapendwa. Nitakuja kuendelea kufundisha vizuri. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele. Kwa hivyo Biblia nzima tunapozungumza ufalme, hatuzungumzi kwamba ukifa unaenda kuishi maisha mbinguni kuna makao mazuri. Hakuna makao. Watu wote waliokufa kwa jina la Yesu wanasubiri Yesu aje wafufuliwe, tutawale hapa. Neno la Mungu katika Ufunuo 11:15 linasema ufalme wa dunia. Sasa unajua Yesu akija atakuwa chini ya Trump. Hivi kweli tuna akili timamu kufikiria kwamba serikali ya Yesu itakuwa chini ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel? Yesu Kristo ana establish the government system hapa, anaanzisha serikali.
ambayo itakuwa yeye ndio mfalme, serikali ya kifalme ya Mungu, na sisi tutakuwa ni royal family. Wewe ni mtoto wa kifalme, you are a royal family, kama umeshakiri kwamba Yesu ndio Bwana na Mwokozi. What are you looking for? You are looking the kingdom of your father. Kwa hivyo Baba yetu wa mbinguni atajipatia watoto watakaoingia katika ufalme wake, kama anavyosema katika Wakorinto kwamba sisi atajipatia watoto wa kiume pamoja na watoto wa kike. Nitakuja kufundisha wakati ukifika ya mambo yote. Lakini hata prophecy ya Daniel, hata tukiangalia njozi ya Daniel juu ya habari za nyakati za mwisho, Nabii Daniel, kitabu cha Daniel ni sawa sawa na kitabu cha Ufunuo. Yaani ukisoma kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Daniel ni kitabu kimoja, kinazungumza habari za nyakati za mwisho. Sura ile ya 7 katika kitabu cha Daniel, sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 13 nasema, nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa usiku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kwa hiyo ufalme wa Yesu Kristo ni wa milele na ni ufalme ambao hautakuja kuangamizwa kabisa. Kwa hivyo mpendwa, tumalizie sehemu hii kwa wakati huu. Tutakuja kuendelea na mfululizo wa darasa zetu tutakapokuja kufundisha vizuri taratibu sasa nini maana ya ufalme wa Mungu. Lakini leo ni mwanzo wa kuanza kuzungumza habari za ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tuelewe mpendwa kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu hapa duniani kupitia mwanawe wa pekee Yesu Kristo ni kushusha ufalme wa mbinguni hapa duniani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani iwe kama mbinguni. Kwa hiyo Mungu huko hana serikali ya Trump. Yeye ndiye anayetawala huko juu, anatawala malaika na viumbe wote walioko huko juu katika ulimwengu wa roho. Sasa anataka hapa duniani mwanadamu yoyote atakayemkiri Yesu Kristo kama Bwana awe royo, awe mtoto katika jumba la ufalme. Na mfalme, King of Kings, ni Jesus Christ. Sasa wale watakaolielewa neno hili kupitia kwa Eliya ndio watakao kwenda kupelekwa kwa Bwana Yesu atakapokuja mara ya pili na kutawala naye miaka 1000. Halafu wale waliokufa kwa sababu ya kuusaka ufalme wa Mungu na wakauawa watafufuka, tutatawala nao. Usikose nafasi hii mpendwa. Achana na haya mambo ya ishara, miujiza. Achana na injili za wokovu. Achana na injili za mafanikio. Achana na mambo ya kutafuta mali. Achana na mambo ya kudanga. Pesa isikudanganye ndugu yangu. Acha kutafuta, acha hawa wachungaji hawa mabilionea hawa mafrimason. Tafuta ufalme wa Mungu. Acheni kwenda kwa hawa wachungaji, mnatafuta mali, mnatafuta utajiri, mtakufa. Acheni kudanganyika habari za unyakuo. Unyakuo bado. Mpaka ujifunze hii injili ya ufalme wa Mungu ndio utaelewa unyakuo maana yake. Nitakuja kufundisha habari za unyakuo. Unyakuo sio kwenda huko mawinguni, hapapo huko juu. Yesu mwenyewe anarudi hapa. Tutakuja kueleza yote haya vizuri kwa ushahidi wa maandiko. Kwa hivyo namshukuru Mungu Baba ambaye amenipa wakati huu nikaweza kulizungumza neno hili. Naamini kwa upendo wake Mungu Baba wa pekee, Muumba wa mbingu na nchi, kupitia jina la mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, basi baraka imeshuka kwako, ufahamu mpya wa ufalme wa Mungu umeingia. Natamka baraka, natamka amani, natamka ufahamu mpya, natamka uponyaji kwa ajili yako juu ya habari ya ufalme wa Mungu. Uponywe kineno, kwa sababu neno la Mungu linasema pasipo neno hakufanyika chochote. Msitegemee nguvu ya mchungaji, utapotea. Usitegemee nguvu ya askofu, utapotea. Utafute ufalme wa Mungu, na uwezi kutafuta ufalme wa Mungu ulijui neno la Mungu. Neno hili ndilo litakalo kufungua mpendwa, ili uweze kuingia katika Ufalme wa Mungu unaokuja kuletwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na kupona hivi vipindi vyote vya dhiki kuu ambavyo vinaielekea dunia, kwa sababu haya yote yanayotokea sasa hizi ndio mwanzo wa uchungu. Kubaliana na injili hii, mfuate Eliya, utaingia katika mazingira mazuri ya kuwa salama, japo hiki ni kipindi cha subira ya watakatifu, kujifunza hivi vitu mpaka ukakubaliana na hivi vitu, ufahamu mpya huu. Subira ya watakatifu inatakiwa. Ubarikiwe mpendwa, tukutane katika darasa lijalo. Amen.